Tena. Maana nisiseme sisi. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Naomba tusimame. Naomba usimame pale kwa kumheshimu Mungu. Simama kama wewe huna tatizo lolote, simama. Simama kwa ajili ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya majira haya. Asante kwa sababu umetupa saa. Umetupa saa ya kusikia neno lako. Maana upo wakati tutanyamaza kimya, hatutakuwa na muda wa kusikia habari njema. Naomba Mwokozi neema yako kwa ajili ya mji mzima wa Mtera, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, neno lako linapohubiriwa, masikio ya Watanzania yakafunguke, akili zao zikaelewe. Baba, wakati huu ni wakati mtumwa wako anakwenda kusimama. Naomba simama pamoja naye, Roho Mtakatifu simama pamoja naye, shetani na majeshi yake yote na yanyamaze kimya kwa jina lipitalo majina yote. Mkutano tuseme amen. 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 Karibu sana baba, na Mungu akubariki. Barikiwe sana. Hubiri neno la kweli. Ihubiri kweli. Watu waelewe, wakubali, wakatae, kweli waijue.
Punga mkono wako hewani, tusalimiane. Ubarikiwe zaidi zaidi zaidi. Haleluya. Ubarikiwe kwa kuja. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Leo tunasogea. Jana tulikuwa 16, leo tunasogea mstari wa 17. Amen. Fungua Warumi. Naamini jana nilijitambulisha. Amen. Nafikiri kwamba umeshanifahamu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Wenye Biblia, fungua Biblia yako tusome habari hii. Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, toka imani hata imani. Ujumbe wetu uko hapo, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi. Kwa nini? Kwa nini? Somo letu tunalolijadili leo linaitwa kumwamini Yesu kuliko kitu kingine. Andika hivyo, kumwamini Yesu kuliko kitu chochote kingine. Wapo watu walioamini madawa. Wapo watu ambao wameamini watu kwamba wanaweza wakawasaidia. Kuna watu wameamini benki, wameweka pesa zao benki. Kuna mtu amemwamini rafiki yake na akampa hela amtunzie. Leo tutaenda kuona aina tano za imani na imani gani inatumika kumwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Nitafanya mambo mawili. Nusu ya muda wangu nitakuwa mwalimu na nusu ya muda wangu nitabadilika kuwa mwinjilisti. Somo letu Nimesema linaitwa nini? Kumwamini Yesu kuliko kitu kingine chochote. Wakati mmoja nimewahi kuona jinsi ambavyo watu wameweka imani zao za akili kwa vitu mbalimbali ili viwasaidie. Na hata hapa tulipo kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza wanaoamini vitu mbalimbali nje ya Yesu, wakiamini kwamba hivyo vitu vinaweza vikawasaidia. Natoa tangazo jioni ya leo, natoa tangazo Mtera na Watanzania mnaonisikia kupitia TV hii iliyoko mbele yako, sikia nikwambie, hakuna jambo lililo bora kama kumwamini Yesu Kristo kuliko kitu kingine chochote. Mimi ni wa kwanza kumwamini Yesu aliye hai kuliko waganga, kuliko maji, kuliko mafuta, kuliko vitu mbalimbali. Wako watu wengi na tena kundi kubwa limeamini mafuta ya upako yanaweza kuwasaidia, wameamini hivi. Wapo walioamini maji ya upako yanaweza kuondoa mikosi kwenye mashamba yao. Mama mmoja anawasha gari, anabeba maji, ananyunyizia kwenye siti yake anayokaa ili ya drive. Anasema, ewe maji, ninakwambia hebu achilie utakaso kwenye hii barabara. Lakini anashangaa kwa sababu ameacha kumwamini Yesu, anaenda na gari lake na drive, ghafla ajali inatokea. Hajamwamini Yesu, hajamwamini Yesu, hajamwamini Yesu. Haya nimeyashuhudia. Kuna watu juzi nilikuwa naongea nao, wale ambao walinusurika kwenye ile ajali ya ghorofa la pale Kariakoo. Baba mmoja akawa analia, nimemshuhudia mke wake habari za Yesu. Yule mama akasema, mchungaji, siwezi kuacha imani yangu, yupo kwenye imani ya mafuta na maji ya upako. Yule mama ni mjamzito, mimba ya miezi 6. Nikamwambia, hivi ulivyoamini umeamini vibaya, haya uliyoyaamini umeamini vibaya. Sikiliza nikwambie, hakuna jambo bora na zuri lenye heri kama kumwamini Yesu wa Galilaya. Mwamini Yesu wa Galilaya, mwamini Yesu wa Galilaya. Ondoa imani kwenye vitu, ondoa imani kwa watu wanaojiita waganga. Hakuna mganga anayemzidi Yesu, hakuna mganga anayemzidi Yesu, hakuna ulinzi zaidi ya Yesu. Sema amina. Bwana awe juu yako. Sema amina. Pokea injili jioni ya leo, umwamini Yesu. Nataka nione watu wanaomwamini Yesu. Inua mikono juu kama unamwamini Yesu. Piga vigelegele na kelele kwa Yesu. Vigelegele na kelele. Sikiliza, baba huyu anakuja analia, anasema, mchungaji, tungekubali maneno yako, mke wangu asingekufa. Maana ukimwamini Yesu, faida namba 1 nilisema jana, ziko faida nyingi za kumwamini Yesu, lakini zipo 5. Nikaongea moja jana. Ya kwanza ni ulinzi. Ukimwamini Yesu atakulinda, atalinda ndoa yako, atalinda biashara yako.
Atalinda nyumba yako, atalinda.